Makangale TV.
Karibu Ndugu yetu, tukupashe habari. Raha ya umbea ni kutulia kama ulivyo, kisha upashwe habari kupitia hapa hapa Makangale TV. Sie twakupenda na twaheshimu sana subscribe yako kupitia YouTube channel yetu. Kwa hivyo basi, wewe ni balozi wetu popote pale ulipo, weza kushare habari zetu popote kwenye Instagram, Twitter, Facebook ama popote pale ambako unatumia platform yako. Lakini pia waweza pia kuweka on notification kwa kila kiubuyu ambacho tunakiweka hapa, kiubuyu cha mkoani ambacho ni kichachu, tukiweka hapa basi unakuwa unapata notification. Unaambiwa huu mwezi ni ule mwezi wa kubwagana. Tumeshasherehekea sana mwezi wa wapendanao uliopita ule wa mwezi wa pili, lakini huu mwezi wa tano Mei ni mwezi wa kubwagana tu. So mibwagano inaendelea mara baada ya kuona mbwago wa ndugu yetu Harmonize kubwagwa na yule Muitaliano na baadaye Muitaliano kusemekana kudeti na bouncer wa Diamond ndugu yetu Mwarabu Swaita. Sasa hivi ni zamu ya Aslay kubwagwa na mzazi mwenza Mama Moza. Mama Moza juzi kati siku ya birthday ya Aslay aliposti kwenye Instagram page yake na kuandika, "Happy birthday mzee mwenzangu Aslay Siaka, ala akupe kila hitaji la moyo wako na kwa wakati unaostahili inshallah. Ala awe kiongozi kwenye kazi zako, uzidi kusonga mbele. #HappyBirthday, #BabaMomomo." Tukaona sawa, haya mapenzi yapo na amedumu baina ya Aslay pamoja na mzazi mwenzake. Tukaona kijana Aslay labda si mchepukaji, ndio maana ustaa hujamlevya, yuko na mzazi mwenza na wanapostiana huko Instagram. Lakini story ambayo inatushangaza sie Maka TV na ulimwengu mzima wa industry ya Bongo Flava Tanzania ni kile kitendo cha shemeji yetu kufuta tatu ya jina la Aslay ambalo alichora katika mkono wake. Shemeji yetu huyo amewahi kuchora tatu yenye jina la Aslay kwenye mkono wake wa kushoto, lakini leo tumeona picha ambayo imeposti Instagram huko na amefuta ile tatu ya jina la Aslay, amechora ua. Shemeji yetu ameposti ya picha hiyo kwenye Instagram page yake kwa kutumia jina la Tessy Chocolate. Picha hiyo kwenye mkono kama unavyoona tumezungushia kiduara hapo, hakuna jina la Aslay kama awali ambavyo lilikuwa. Inamaanisha nini hii kwa upande wa sisi waja ambao tunafuatilia mambo haya ya kimbea? Wameachana ama wanatengeneza kiki ya kuachia ngoma mpya ya Aslay baada ya kuona mambo yanakuwa magumu siku hadi siku? Hatujui mie na weye, lakini yetu macho na masikio tufuatilie tu hapa Makangale TV, tutakuletea kila ambacho kinakuja mbele yetu. Hiyo ni moja kati ya story ambayo ipo mtandaoni sasa hivi kuhusiana na hayo maumbea maubuyu ya mikoani. Ubuyu mchachu umeupata kule mtaani. Kwa hivyo waweza kushare habari hii ndugu jamaa na marafiki wakapata kujua ubuyu ambao tuko nao kupitia Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu Makangale TV, weka on notification ili uweze kupata ubuyu mchachu kutoka mkoani. Instagram ni Makangale moja, weza kuifollow hiyo page na tunaikaombea wote humo. Asante kwa kuitazama na kusikiliza. Pia una comment weka hapo chini. Sie tunaitwa Makangale TV.